Ya, asante sana. Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu alitujalia kufika siku hii ya leo, kwa maana si kwa ujanja wetu, kutaka kwake. Na pili kumshukuru kwa sisi kama timu Kagera Sugar Football Club kwa safari kidogo ndefu. Ni kipande ukiangalia tumecheza game juzi tarehe 7 Geita, takriban siku mbili, jana tarehe 9 za kufika mjini Dar es Salaam. Na kitu katika upande wa mchezo mpaka maandalizi yetu ya mwisho jana, squad nzima kwa maana timu nzima wote vijana wako sawa, morale mood iko safi, wako tayari kwa mchezo wa kesho. Na kwa taarifa ya daktari niseme timu wachezaji wote wako safi, hakuna mwenye matatizo yoyote, na tuko tayari kwa mchezo wa kesho dhidi ya Simba, na tunatambua umuhimu huo. Tunatambua umuhimu wa game hiyo, na tunajua ukubwa wa Simba. Simba ni timu kubwa, tunaheshimu, ni timu ambayo kidogo ina ukomavu, kwa maana timu ambayo naweza kutumia lugha nyingine kwamba ishapambana mapambano makubwa, lakini sisi kama Kagera Sugar tumejipanga, tuko tayari na hakuna tunachohitaji katika mchezo huo inshallah kesho zaidi ya point 3.
Asante mwalimu, na sasa ni nafasi yenu kuuliza maswali na nitakaribisha maswali matatu kutoka kwenu. Karibuni kwa maswali. Kuna kipaza sauti kipo huko. Swali la kwanza. Swali la kwanza. Karibu.
Mwalimu, katika michezo 11 ambayo umecheza away, minne umetoka sare, minne umefungwa, mitatu pekee umeshinda. Unaingia kwenye mchezo wa kesho ukizitaka alama tatu ama walau tu upate alama moja, kwa sababu kwenye msimamo hamko vizuri?
Ya, nimesema kwamba kwa hali ya vijana ilivyo na umuhimu wa mchezo, na ukiangalia ligi kidogo ilivyo tight na ilivyobana, ni kwamba ni game ambayo inahitaji point, kwa maana ya kuhitaji matokeo. Na ukiangalia sisi kwa rekodi, ukimtoa Yanga, timu inaongoza kwa rekodi nzuri kwa mechi za ugenini ni Kagera Sugar. Kwa hiyo niseme tu kwamba ndio nakwambia kwa hali ya vijana morali, hakuna tunachohitaji zaidi ya point 3 katika game hiyo ya kesho inshallah.
Swali la pili. Swali la pili, wanahabari. Mwalimu, wakati wanahabari wanaandaa swali la pili, zungumza na mashabiki wa Kagera Sugar kuelekea mchezo wa kesho, then tutapokea swali la pili.
Ya, nipende tu kusema kwamba tuko mbali kidogo ya kilomita, kwa maana tuko Dar es Salaam, lakini mashabiki nasema tuko nao kwa pamoja popote pale walipo, hata kwa dua inaweza kufikia. Lakini naweza kusema tu kwamba tumekuja tumejipanga kiufundi, tuko ugenini na kila game sisi tuna game plan yetu kwamba ugenini tutacheza hivi, nyumbani tutacheza hivi. Lakini kwa game ya kesho wawe na imani na sisi kwamba tuko ugenini tunajisimamia si kama sisi huku, lakini imani hata hapa Dar es Salaam wapo mashabiki wa Kagera Sugar Football Club. Kesho waje washangilie timu yao ambayo niseme tu kwamba ina mwendelezo mzuri kwa mechi za ugenini na nyumbani. Na ukiangalia hata rekodi ya hizi mechi kama 4-5 hivi tulifuliza kukiwa na matokeo mazuri, isipokuwa game moja tu ya juzi ya Geita ambayo haikwenda sawa. Lakini sisi swala tunalo, tuna kauli mbiu yetu kwa maana ni mwendelezo. Tuna mwendelezo wa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwamba kwa sababu tuna malengo katika msimu huu, kuna malengo tumejiwekea ya kucheza mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo huwezi kufika kule kwa mashindano ya kimataifa bila kupata pointi katika, na kupata kwake pointi katika mechi hizo ambazo zinakuwa mbele yako. Mechi nyingine, mechi ambayo iko mbele yetu niseme ni dhidi ya Simba kesho, japo tutambua umuhimu ukubwa wa hiyo timu, lakini hakuna namna yoyote, tunahitaji pointi 3 tu kesho.